Kuna maadui wa Uislamu wapo underground kuwaharibu watoto wa kimaadili, wapo underground. Na hivi sasa watoto wa kiume ni hatari sana kubadilika, kuharibiwa kuliko watoto wa kike. Watoto wa kike ndio hivyo, mtoto wa kike ni yai, lakini watoto wa kiume hivi sasa ni hatari. Lengo kuu la dunia nzima, European country wanamtaka mtoto wa kiume, tena Afrika. Kwa hiyo Waislamu tubadilike, na mfahamu kwamba Waislamu nyinyi hampendwi, hampendwi, mnachukiwa na wasiokuwa Waislamu. Hii inayozungumza kutoka sura ya 3 kuanzia 118, 119, 120. Qur'ani yenyewe inasema Surat Ali Imran, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni, hawakupendeni. Na huu ndio ukweli, na ninaona hivyo wataniangalia hii wajue kabisa, nawaambia makafiri hawapendi ndani ya nchi yenyewe. Kuna makafiri yenyewe ni makafiri, hawapendi Waislamu. Tumewakosea nini? Yaani chuki ya ajabu, mpaka hata mtu akiwa kiongozi ni Muislamu anachukiwa. Kosa lake ni nini? Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mama Samia amjalie amalize salama astafu, alafu tunamuomba Mungu atuletee mwamba mwingine kama ule uliondoka ule, aurudishe ule mwamba, tule miogo na mkaa. Mnasemaje? Simtalalamika? Tulia tu. Allah mjalie Mama Samia, tunatiki amalize salama, apumzike salama na familia yake, lakini Mungu tuletee mwamba mwingine, atuulize hata biashara ya mkaa tumefanya na kodi, hata biashara ya miogo tutoe risiti. Namwomba Mwenyezi Mungu atuletee mwamba huyo. Nyie si hamjui neema, mmeachiwa free, mnamnini, lakini mnamuona huyu mbaya. Mungu lete mwamba, lete mwamba mwingine tupate kuwa na adabu. Lakini mtayakumbuka haya ninayokuambia. Surat Ghafir, sura ya 40 aya 44. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkurun. Watu wa nahwu katika nahwu alwadhih juzu alawwal wanasema sin litanfisi lilmustaqbal alqarib, as-sin wa sawfa tadkhulani ala almudari fatajalani zamanahu mustaqbala. Chukua hiyo sawa, ipo siku mtayakumbuka haya. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie, mama mjalie amalize salama, na yoyote anayemkusudia ubaya Allah unawajua pahala walipo. Kuna ambao wanamchekea sawa, lakini ni simba. Kuna methali ya Kiarabu inasema, chukua hiyo, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukimuona simba meno yako wazi, usidanganyike ukasema simba anacheka. Tangu lini simba akacheka? Simba anacheka? We, paka anaweza akacheka mbele ya mshikaki? Paka acheke mbele ya mshikaki? Sawa. Kwa hiyo ni kwamba wanacheka na mama, lakini ni wanachuki mbaya mbaya mbaya, na kosa ni Uislamu. Hii nasema mimi kama mimi, naomba wanifuate waniulize. Yule ambaye anahisi nimekosea anifuate mimi, sio mkwala huu. Mimi kwetu pale Kigoma, kama unataka kujua raia wangu wewe njoo afu uone. Maana kila anayetoka Kigoma sio raia. Kila anayetoka Kigoma sio raia. Siku nyingine unaweza kumkuta mtu anayetoa sungusungu tu, onyesha pasipoti yako, sio raia. Acheni ubwege na acheni unyama. Huu ni unyama, mnajenga chuki. One day mtaona kitachotokea. Why mtu wa Kigoma muulize uraia? Kwa nini sio mtu wa Makonde? Kwa nini sio mtu wa Tanga? Kwa nini sio mtu wa Mtwara? Why Kigoma? Acheni jeuri, ni dhulma. Ni dhulma. Hii nazungumza hii sasa hivi ni dhulma, na ninaomba muangalie. Nazungumza mimi Hashim Ahmad Rusaganya Kabiriko Ruremesha Sundeye Mahwago. Chukua hiyo. Yaani kuonyesha kwamba mimi sio mtumwa, najifahamu nilikotoka baba yangu. Mama yangu ni Mkaranka.
Yaani mtu akitoka Kigoma, hebu angalia pasipoti, uraia wako, acheni ubwege huo. Na waita mabwege, watakuja kuniuliza why umetitwa mabwege? Alafu simama hapo, wewe si mwanamume, simama. Sikufanyi chochote wala sijui kupiga ngumi, lakini my friend, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Kwetu mimi nimetoka Kigoma Mwamgongo, kando kando ya hifadhi ya taifa Gombe. Gombe imeanzishwa mwaka 1944. Babu zetu, baba zetu walikaa pale, wakahamishwa, wakapelekwa kule. Sasa hiyo mtaijua. Lakini ni kwamba why Muislamu kuchukiwa? Why, kwa nini Muislamu kuchukiwa? Anachukiwa bila sababu. Na kuna Waislamu mandondocha hawajitambui, wanamchukia Muislamu mwenzao. Watulia tu. Namuomba Mwenyezi Mungu, ewe Allah, tuletee mwamba kwa baraka wakati wa swala Isha, tuletee mwamba mwingine baada ya Mama Samia atukamue. Hata ukiuza mawe utaombwa risiti. Hicho kitakuja chuma kingine hicho. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.